Kati ya mambo ambayo unaweza ukagundua nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara kama umekuwa ni mfuatiliaji wa YouTube channel hii ya Chris Mauki, ambayo mara nyingi nimekuwa nikukaribisha uweze kujifunza baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa nikivizungumza ambavyo vinaonekana kama ni factors au ni sababu ya mapenzi mengi au mahusiano mengi kufeli au kupata shida, ni ukosefu wa mawasiliano au effective communication, kukosekana kwenye ndoa, mahusiano, any kind of relationship. Na hii inawezekana ikawa nje hata ya mapenzi, mahusiano na rafiki, colleagues, wafanyakazi wenzako, na vitu kama pale ambapo mnashindwa kuwasiliana vizuri. Mawasiliano yamekuwa the basic principle, yamekuwa msingi mkubwa sana wa kuwezesha mahusiano yoyote kustahimili na kuendelea vizuri. Sasa nimeona nikusaidie leo kukuletea topic ya effective communication. Ni kanuni 4 zitakazokusaidia kuboresha mawasiliano katika mahusiano yako. Kanuni 4 zitakazokusaidia kuboresha mawasiliano katika mahusiano yako. Haimaanishi kwamba hakuna kanuni nyingine au hakuna vitabu vingine, vitu viko vingi. Mawasiliano is a very wide topic, iko topic kubwa sana, lakini nimefikiri hivi vinne kwa urahisi kabisa vinaweza vikakusaidia wewe bila kujali elimu yako, kabila yako, rangi yako, lakini kama unanisikiliza vitakusaidia kuboresha mahusiano yako kwa sababu ya kuboresha mawasiliano mlionayo. Lakini jambo la kwanza kama msingi ni kwamba ufahamu kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mawasiliano kwenye mahusiano. Kuna umuhimu mkubwa sana. Kifupi naweza nikasema mahusiano bila mawasiliano yaliyo bora, kuna urahisi mkubwa sana hamtofika mbali na mtavunja mahusiano yenu. Lakini mbili, ziko faida za mahusiano yakiwa na mawasiliano yaliyo bora, au ziko faida za mawasiliano bora kwenye mahusiano. Faida hizo ni kama ni rahisi kufahamu vitu vipi mwenzako hapendi, vitu vipi anapenda. Kuwa na mawasiliano yaliyo bora kunapunguza migogoro, kunapunguza frictions, stress zisizo na umuhimu. Kuwa na mawasiliano yaliyo bora huwasaidia watu kuongeza bond, kuongeza ukaribu baina yao. Na faida ni nyingi sana, lakini hizo zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo naomba nikupe kanuni hizi nne. Kanuni ya kwanza, zungumza na wala usibishane. Sasa hapa tunaingia kwenye makundi mawili ya watu kwenye mahusiano. Kuna ambao ni wazungumzaji na wengine wabishanaji. Kuna tofauti wa conversation na argument. Watu wanaobishana wana argue, watu wanaozungumza wana conversate. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze kufanya conversation na sio argument. Bahati mbaya argument ni maongezi yanayofanya mtu atafute mshindi ni nani, aliyeshindwa ni nani, mchawi nani, asiye mchawi nani. Argument. Wakati ukienda kwenye conversation, lengo ni kuelewa, lengo ni kufikisha ujumbe. Hakuna kupayuka, hakuna kelele, hakuna kujibizana, hakuna shout, hakuna kukejeliana na kuambiana vitimbi. Hapana, hapa tunazungumza. Kanuni ya kwanza itakusaidia. Kanuni ya pili, jifunze kuwa msikilizaji, sio mwongeaji tu. Bahati mbaya sana tuna kundi kubwa la watu ambao wanapenda kuongea na sio kusikiliza. Utasikia mimi nakwambia hivi bwana, wewe nisikilize kwanza, wewe nisikilize, wewe nisikilize, sikilize. Mimi nasema hivi, kwa nini unapenda kuzungumza peke yake na sio kusikiliza? Naomba nikwambie ukweli, ukiwa msikilizaji tu itakusaidia zaidi kuliko kuwa muongeaji tu. Wengi sana wamepata shida na kuharibu mahusiano yao kwa sababu wamekuwa wazungumzaji na wanapenda kuzungumza tu, hawatoi sikio lao kufanya usikilizaji. Naomba nikupe kanuni chache zitakazokusaidia kuwa msikilizaji aliye bora. Kwanza ni kujiuliza swali, nimeelewa? Nimeelewa kinachozungumzwa? Nimeelewa anachosema mpenzi wangu? Ya pili, nimeelewa dhumuni? Nimeelewa lengo? Je, lengo lake ni baya au zuri? Nia yake ni mbaya au nzuri? Anachotamani kukifikisha kwangu ni kibaya au kizuri? Tatu, Hivi katika alichosema kuna sehemu ambayo sijaelewa? Hivi kuna sehemu ambayo nimeelewa tofauti? Hivi kuna sehemu ambayo imenipita? Haya maswali yanakusaidia kwenye kuwa msikilizaji ulio bora. Lakini swali lingine, hivi nimetathmini kinachosemwa? Nimekipima? Au nimeconclude? Au nimejudge? Watu wengi sana, mtu akiongea tayari ana judge. Wewe unafanya hivyo kwa sababu umekosea kila siku, kwani umewahi kupatia? Unaanza biashara, kwani umewahi kufaulu? Kwani umewahi kuweza? Una judge mapema. Watu wengi hawapendi kuwa judge, wanapenda kusikilizwa. Na ukiwa judge, una judge mara kwa mara, you are so judgmental, ni rahisi kupoteza marafiki na kuua penzi kwa sababu watu wanataka kusikilizwa. Lakini kanuni nyingine itakayokusaidia pia kuongeza kuwa msikilizaji ni je, jiulize, umeafikiana na alichosema mpenzi wako au mwenzako au rafiki yako, au unapinga? Na kama unapinga, unapingaje? Pinga kwa ufasaha, usipinge. Onyesha kwamba wazungu wanasema I beg to differ, naomba nitofautiana wewe kwenye jambo hili. Kwa urafiki kabisa, issue sio kutafuta adui. Kama umeafikiana, well and good. Kama hujaafikiana, basi pinge ile point kwa busara. Kanuni ya tatu itakayokusaidia kuboresha mawasiliano na katika mahusiano yako ni kujifunza kuwa mzungumzaji jasiri, becoming a confident speaker. Issue si tu kuwa mzungumzaji, lakini mzungumzaji aliye jasiri. Mara nyingi wazungumzaji wasio jasiri hawapendi kuonyesha wao wana hoja, wao ndio wana wazo, wao ndio wanasema. Wengi utasikia anasema wanasema hivi, inaonekana hivi, badala ya kusema mimi ninashauri, mimi ninadhani, ninakushauri hivi, umeniumiza kwenye hichi, sijapenda ulivyofanya, ninaomba ujirekebishe kwenye hili. Mzungumzaji jasiri ndo anaweza kusema hivyo. Anasema yeye, anatumia sentensi za I, mimi, lakini sio za sisi. Wao wanasema. Ndio maana watu wanasema wewe sio msikilizaji, ndio maana watu wanasema wewe mbishi, ndio maana watu wanasema wewe mchepukaji. Wao ni kina nani wanaosema? Wewe wazo lako nini? Weka kila kitu kwako and be a confident speaker. Na kanuni ya mwisho ni hakikisha unatoa mrejesho, feedback principle. Watu wengi tunafanya vitu hatutoi feedback. Mfano rahisi tu, unaweza ukatumiwa hela imeingia, huwezi kumwambia yule aliyekutumia kwamba nimepata. Mpenzi wako umemwambia naomba 15,000 hapa, naomba niwekee vocha, naomba ninunulie bando, alafu ameshakununulia kwenye simu, you don't say nothing. Husemi chochote, umepata, hujapata. Unasafiri, amefika, safari njema, fika salama, Mungu akulinde. Ukifika unasema nini? Husemi kwamba umefika, husemi kwamba umepata ajali, husemi kwamba nini kinaendelea. Alafu ukisha kupiga simu baadaye unaongea story ambazo hazihusiani wala na safari yako, wakati yule mwingine alitamani aambiwe nini kinaendelea. Ni vizuri ufahamu kutoa feedback, ni vizuri ufahamu kutoa mrejesho. Mawasiliano hayajakamilika kama hayana feedback. Mawasiliano yote lazima yana two-way traffic, yanakwenda kwa msikilizaji au anayepokea, lakini yanarudi. Kwa jifunze kutoa feedback. Kanuni hizi nne zitakuwezesha na kukusaidia sana kuboresha mawasiliano yako katika mahusiano yako, na utagundua kabisa kwamba yatabadilisha mahusiano yako, yatakuwa mahusiano bora. Unataka kujifunza na kuendelea kujifunza mambo yatakayoboresha familia yako, mapenzi yako, lakini utu wako, na status yako katika maisha, personal development na vitu kama hivyo. Usiache kusubscribe na kusikiliza na kujifunza kutoka channel hii. Happiness is a choice.